Imetokea ajali maeneo haya ya mlima huu wa Mbembela ambapo gari yenye usajili namba T 919 CVV pamoja na tela lake namba T 758 BFU aina ya Scania iliyokuwa linatokea huku barabara hii ya Mbeya kuelekea Tunduma iliweza kukosa uelekeo baada ya dereva naye kushindwa kulimudu kwenye mteremko, ikagonga gari moja aina ya Harrier yenye usajili namba T 120 DEL na kusababisha uharibifu kwenye hilo gari, na kisha likaenda kugonga gari nyingine ambayo ni Coaster ambayo ina usajili wa namba T 167 DLM.
Rekodi bwana, acha maneno.
Hii ilikuwa ni Coaster inayotokea Tunduma kuelekea Mbeya mjini ikiwa na abiria. Kwa hiyo kwenye hiyo Coaster ndipo kumetokea majeruhi na vifo kwenye gari hilo. Mpaka sasa hivi majeruhi ni 18 na mpaka sasa hivi vifo vinavyoendelea tulivyokishapata taarifa zake ni 15. Tunaendelea kufuatilia hali ya majeruhi, lakini pia dereva wa gari hilo ambayo amesababisha ajali hiyo ambayo limesababisha pia kugonga bajaji pamoja na pikipiki pamoja na guta lililokuwa limebeba mahindi kama mlivyoona pale mahindi yamemwagika. Huyo dereva wa hilo lori tumeshampata na tunaendelea kufuatilia hao madereva wa pikipiki, guta pamoja na bajaji kujua hali zao, na kama ni miongoni mwa wale majeruhi pia tutaweza kutoa taarifa kamili katika ufuatiliaji ambao tunaendelea kufanya huko hospitalini.
Kamanda, chanzo cha ajali pengine ni nini?
Kama nilivyosema, chanzo cha ajali ni dereva ameshindwa kumudu hilo gari lake lori kwenye mteremko wa huu mlima wa.
Baada tu ya kupata taarifa hiyo, tulitoa gari na crew wakaja mahali hapa na kuanza shughuli za maokozi. Kama ambavyo mnavyojua, kazi mama ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ni kuokoa maisha na mali. Kwa maana inapotokea ajali kubwa kama hizi, basi sisi Jeshi la Zimamoto na Uokoaji huwa tunakuja. Nadhani kama mlikuwepo mliona jitihada ambazo tulikuwa tunafanya kukata hiyo costa ambayo ipo kushoto kwangu hapo na kutoa wale wahanga. Kwa hiyo tulifika, ni kweli tulikuta wahanga ni wengi, na mimi nilipigiwa simu kwamba afande, huku hali ni mbaya, tunaomba uwasiliane na wenzetu wa hospitali kwa maana tupate msaada wa ambulance. Sababu nature ya tukio ni kubwa kama ambavyo mnavyoona, na limehusisha magari takriban magari kama matatu, kwa maana hii ni nani, gari lori ambalo ndio lilisababisha hiyo ajali. Lori lilionekana lilikuwa linatembea uelekeo wa Uyole inaelekea uelekeo wa Tunduma, lakini na Costa ilikuwa inatokea uelekeo wa Tunduma inakuja uelekeo wa Mbeya. Sasa iliyofika hapa inaonekana kwamba lile lori nadhani lilipata shida kidogo, ndipo likasababisha hii ajali. Lakini pia kuna gari nyingine ambayo ni ndogo ilihusika, kwa maana ya Harrier nyingine ambayo ilihusika, tulikuta eneo la tukio, lakini pia na guta moja na pikipiki. Kwa hiyo ajali of course ni kubwa kama ambavyo mnavyoona, na waathirika kwa maana ya wahanga ni wengi, lakini hatuwezi tukasema idadi kamili, kwa sababu sisi kazi yetu ilikuwa ni kuokoa, kwamba tulikuwa tukitoa wahanga wale tunawaingiza kwenye ambulance ambazo zilikuwepo, lakini pia tulikuwa tunaingiza kwenye gari nyingine ambazo zilikuwepo.
Dada, hapa tuhitaji jamu hapa. Hapa ni waandishi wa habari tu wanaotakiwa hapa.
Nadhani pia mmeona magari mengi yalikuwepo mahali hapa. Kwa sisi kama jeshi la zimamoto na uokoaji, kazi yetu kwa kwamba ni kuwatoa wale wahanga kutoka ndani ya gari ambayo imeathirika na kuwaweka sehemu ambayo salama ili waweze kufikia hospitali. Kwa hiyo mpaka sasa sisi kama jeshi la zimamoto na uokoaji hatuna idadi kamili, lakini bado tunaendelea kufuatilia kuwasiliana na wenzetu wa hospitali ya rufaa ili tuweze sasa kujua kwamba watu wangapi watakuwa wameathirika.
Majina naitwa Bashiri Edson Rwanda, ni mkazi wa hapa Nzovwe, niko jeshini hapa area huko jeshi. Sema ajali imetokea hapa da, watu wengi sana tumewapoteza.
Ni huzuni tulionayo sababu mwisho wa siku ndio kama hivyo mnavyoshuhudia, gari limeharibika, watu wengine wanapelekwa hospitali, lakini chanzo cha ajali gari ilikuwa imefeli breki. Pindi inashuka dereva hata hivyo kajitahidi sana kukwepa kwepa baadhi ya magari na bajaji au watu wa miguu. Mwisho wa siku ikamshinda, ndio hivyo akawa amegonga kosta ilikuwa imepaki hapo, imetoka Tunduma stendi. Kwa ile kosta sasa ni watu wengi sana kwenye kosta mle wamekufa, walikuwa na watu watatu tumewaokoa majeruhi. Sema ndio hivyo kama hivyo mnavyoshuhudia hapa, ni huzuni iliyopo.
Hivi Mwambambe ni mkazi wa eneo hili la Nzovwe. Nimeshuhudia ajali kwa sababu nilikuwa niko katika mazingira haya. Kuna dogo mmoja akanipigia simu akasema, "Brother, uko wapi?" Nikamwambia niko Mbembela hapa, kwa sababu kuna ajali imefeli hapa Simike stendi inakuja. Kabla sijamaki nikakuta kishindo kikubwa kinagonga hii Costa ilikuwa inatoka Tunduma. Kimsingi ajali zinatokea mara nyingi sana hapa kwa sababu sisi huwa tunaamini kwa sababu ya mteremko mkali. Hilo ndio sababu mojawapo. Kwa mteremko mkali unasababisha sana ajali zitokee sana kwenye eneo letu. Hata huyu bwana amejitahidi sana kucontrol gari, lakini mwisho wa siku hapa panakuwa na jam kwa sababu hizi bumps zilizopo hapa. Kwa anapofika hapa magari mengi yanakuwa yamerundikana eneo hili. Na ndio maana mara nyingi sana magari yakipata ajali huko juu yanakuja yakifeli breki huko juu yanakuja kuishia hapa kwa sababu ya hii mikeka ambayo imetandikwa hapa, yaani matuta. Hicho ndio sababu mojawapo. Watu tulikuwepo, tumeokoa watu wengi, tumepeleka hospitali ya kanda kwa maana rufaa. Watu wengi wameumia sana, wengine wamekufa. Sasa mimi sio msemaji wa jeshi la polisi, watasema wao, lakini tumeona, tumeshuhudia watu wamekufa wengi.
Mimi nafikiri kwa majina naitwa Alex G Makamba, ni mkazi wa Nzovwe. Hiyo ilipotokea ni kwamba kulikuwa na hilo lori, lenye namba T 758 BEU. Kwa nafikiri yenyewe ilikuwa imetokea njia ya Dar es Salaam kuelekea Tunduma. Yaani maana yake njia hiyo simaanishi kwamba ndio ilikuwa route yake. Kwa hiyo ilikuwa limetoka maeneo ya Simike, tuseme mteremko kutoka Simike kuelekea Nzovwe. Hilo lori lilikuwa likishusha, lakini ajali imetokea kwa kuhusisha magari au vyombo kadhaa vya usafiri. Kwa maana mhusika mkuu ilikuwa ni lori na hiyo Costa. Costa ilikuwa ikitoka Tunduma kuelekea katikati ya jiji la Mbeya. Lakini lori lilipokuwa limetoka huko juu, kulikuwa na ishara kwamba lori hilo limepoteza mwelekeo kwa maana ya kufeli brake, kwa sababu kulikuwa na mlio, lakini pia honi. Lakini dereva pia alianza kuyumba na hilo lori kwa sababu lilikuwa na mzigo, huku likiendelea kuongeza kasi. Kwa hiyo lori hilo limetoka, limeshusha na huo mteremko. Wakati linafika maeneo ya Nzovwe, kabla halijafika kwenye kituo cha Mbembela, kulikuwa na gari moja aina ya Harrier kwa juu, akutana nayo. Hiyo ilikuwa ni gari ya kwanza. Kwa hiyo ilipokutana na hiyo gari, lori ikaendelea kupoteza mwelekeo. Chini kidogo ndipo kulikuwa na ile guta ambayo ilikuwa inapakia mahindi, na ile lori ilikuwa na mzigo mwingine wa mawe hayo, lakini pia ndo kukawa na hiyo Costa, lakini bajaji na pikipiki mbili. Kwa hiyo wakati nafika kwenye eneo la stendi ya Mbembela ndipo ilipokuja kugonga kwanza guta, alafu ikaenda kugonga Costa, ambayo Costa kwa kawaida ilikuwa imetoka Tunduma, kwa hiyo ilikuwa kwenye site yake upande wa kushoto ikielekea katika jiji la Mbeya. Kwa hiyo nafikiri kwa sababu ilikuwa ni tukio la haraka, mimi sikuwemo ndani ya Costa, lakini dereva alikuwa ni katika sehemu ya kujiokoa. Ndio maana aliipa ubavu ile lori, kwa maana alikuwa anatafuta namna ya kwenda pembeni zaidi, lakini kwa sababu lori tayari ilikuwa imeshapoteza mwelekeo, kwenda kuigonga ile Costa kwa ubavuni kutoka upande wa dereva kuja ubavuni, na ndipo ilipokandamiza watu wengi. Kwa hiyo hivyo kifupi ndivyo ilivyokuwa. Zaidi ya hapo ilikuwa ni kuwasaidia watu waliokuwepo majeruhi, kwa sababu ilikuwa ni wengi, lakini na watu wengine ambao walikuwa wanaonekana kupoteza maisha. Sisi sio madaktari, lakini tulikuwa tunaona kwa macho kwamba huyu ni hivi, huyu. Kwa hiyo tunawashukuru watu wa bajaji kwenye jiji la Mbeya, wameonyesha moyo wa ushirikiano sana, kwa sababu watu zaidi ya 9 wamepelekwa kwa kutumia bajaji. Tulikuwa tukiwasimamisha, tunaomba wanakubali, tunapakia watu wanapelekwa hospitali. Lakini baada ya hapo, bahati nzuri, muda si mrefu tulipokea ambulance nyingi kwa wingi, nafikiri hata nyewe mmeona zimefika na magari ya polisi, na bahati nzuri jirani tuna jeshi, basi na wenyewe wakawa wamekuja na pick up ya jeshi wamesaidia kupeleka majeruhi na watu ambao walikuwa wanaonekana kupoteza maisha kuwapeleka hospitali. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Lakini rai yangu kwa serikali yetu, haya matukio tunayaona, na hili ni eneo la kwetu na ni eneo la Tanzania kama walivyo Tanzania wenyewe. Eneo la kutoka Simike Nzovwe yote mpaka kufika Iyunga ni eneo ambalo nafikiri lina matukio mengi, nafikiri kuzidi maeneo mengine yote. Kwa hiyo ninaposema rai yangu, na maana serikali yetu tukufu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, najua haya watayapata na watasikia, kikubwa waweze kutusaidia. Hili eneo limekuwa ni korofi, sio kwamba mteremko ni mkali sana, lakini ni ufinyu wa barabara. Mbeya ni jiji, kwa barabara hii imeshakuwa inazidiwa kwa malori, bajaji, pikipiki, waenda kwa miguu na magari ya abiria, humu mchanganyiko. Ndio maana kumekuwa na matukio mengi. Kama kungekuwa na barabara zenye mpangilio, si ajabu hili tukio lisinge kuwepo au lingetokea, lakini sio kwa ukubwa huu, kwa sababu huwezi kuzuia kabisa tukio, lakini lingetokea sio kwa ukubwa huu. Tunafahamu kwamba serikali inafanya jitihada za kutengeneza barabara kwenye jiji la Mbeya, lakini hii kasi tunayoiona sio kasi ambayo tunaitarajia kuweza kuleta suluhisho.
Ngoja ngoja. Haya ninazungumza hapa, niliwahi mwambia mbunge wangu wa Mbeya mjini Tulia Ackson kwamba yale mataa ya Mwanjelwa aliweka pale ndio anatuua sisi watu wa Nzovwe. Wachukue data kabla ya kuweka yale mataa na baada ya kuweka mataa waone ni wakati gani ajali zimetokea kwa wingi. Na gari yakitoka Tazam kule kwenye bomba la Tazam yanakuja mpaka Mwanjelwa kwenye mataa yanasimama kwa muda mrefu. Yakishasimama dakika 20, dakika 10 au ngapi, yanaanza kuondoka. Wale madereva hawapimi upepo kama upo kwenye gari lao. Kwa hiyo inapofika hapa Kadege anaanza kuchanganya, anatafuta upepo kwenye breki, anakuta breki hazishiki. Ndio maana ile gari limeanza kugonga Simike, limegonga bajaji, huku tunakuja kutumaliza kutuua. Hii ajali si ya kwanza kutokea hapa Nzovwe, na lazima ukisikia ajali Mbeya imetokea aidha ni hapa Nzovwe, Mbembela na Mbalizi full stop. Kwa nini sehemu zingine hazitokea ajali? Tunaomba kama Mheshimiwa Rais anasikia, kwa sababu labda hawa Mbeya wameweka masikio, wameweka pamba masikioni mwao, aamuru hayo mataa Mwanjelwa atoke huku, tutapona. Nimezungumzia zaidi ya vituo vitatu vya TV. Naomba tusikilizane. Mimi ni mtu mzima, miaka mingi imeenda, na leo ni siku ya happy birthday yangu, lakini kilichotokea hapa ya happy birthday yangu imevurugika. Naomba kabisa mataa yaondolewe, hayana faida, yanatuua huku Nzovwe. Semeni amina.